Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 8 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni maisha yaliyoumbwa kwa namna ya Kristo na usemi unaoongozwa na Roho, ikiwa ni katika wiki ya Agosti 12 hadi Agosti 18. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena wakati huu tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kutulinda na wakati huu ambapo tunaenda kujumuika na wasikilizaji. Tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuvuvia yale ambayo tutasema katika siku ya leo yawe yanatokana na usemi wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Waefeso, sura yake ni ya 4 aya ni ya 22 hadi 24, na nitasoma. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utukufu wa kweli. Na kuna kisa ambacho kimepatianwa hapa ambacho ni Jose Antonio ambaye alikuwa akiishi mitaa ya Palma, Uhispania kama mtu asiye na makazi kwa miaka mingi, akiwa na mvi, nywele na ndevu zilizotawanyika. Jose alionekana mzee kuliko umri wake wa miaka 57. Siku moja Salva Garcia, mmiliki wa saluni ya nywele, alimwendea Jose na kupendekezea badiliko kamili. Jose akiwa kwenye kiti cha saluni, timu yenye bidii ilimnyoa, kutia rangi na kuweka katika mtindo mzuri vitita vilivyosokotana vya nywele na ndevu. Kisha Jose akapata nguo mpya maridadi. Kisha ukaja wakati wa kufunua kilichokuwa kimefichika. Jose alipokaa mbele ya kioo, machozi yalimtoka. Huyu ni mimi, nimekuwa tofauti sana. Hakuna mtu atakaye nitambua. Baadaye aliongeza, halikuwa tu badiliko la sura, ilibadilisha maisha yake. Kwa hivyo katika kisa hiki tunamuona mtu mmoja ambaye anaingia na kuweza kufanya badiliko ndani ya mtu mwingine. Tunaona Jose ambaye alikuwa amejiachilia, ambapo tunaona mtu ambaye anaitwa Garcia anakuja ili kuweza kubadilisha hali ya maisha yake. Vile vile na sisi tulikuwa tumepotea na Yesu anakuja na kuweza kubadilisha maisha yetu. Anaweza kutupatia mwanzo mpya kama vile ambavyo tutaweza kujifunza. Tunaona badiliko la Antonio lilikuwa tu badiliko la nje, ila Yesu unapomkubali Yesu, badiliko linakuwa la ndani, yaani roho na nje. Katika Waefeso 4:17 hadi 32, Paulo anatoa hoja kwamba waumini wamepata badiliko kamili, wameuvua utu wao wa kale na wameukubali utambulisho wao mpya. Kwa kiasi fulani kama badiliko la Jose, ingawa hili si badiliko la nje tu, linajumuisha kufanywa upya katika roho ya nia zenu. Ukisoma Waefeso 4:23, kuleta katika maisha haki ya kweli na utakatifu. Hili ni badiliko bora kabisa. Kwa hivyo tunaweza kuhimizwa tuweze kupata lile badiliko ambalo ni kamili, na tutaweza kuona kama vile ambavyo tutakuwa tukisoma katika lesoni, jambo ambalo linachochea mtu yeyote kuweza kupata badiliko kamili ni kwa kumkubali Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya 4 aya ni ya 17, 4:10 inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Kwa hivyo tunaona Paulo anasisitiza sana mwenendo wa Mkristo, asije akaenenda kama watu wa mataifa. Nitasoma katika vile vile kitabu ni cha Waefeso 4:1 tuweze kuona hoja hizi. Paulo anazidi kusisitiza umoja katika kanisa, ambayo inasema Waefeso 4:1, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyo ustahili wito wenu mlioitiwa. Kwa hivyo tunaenda kama wito ambao tumeitwa. Kwa hivyo pale ambapo mtu anamkiri Yesu, anafaa kudhihirisha tabia ya Yesu Kristo. Na tunajua tabia ya Yesu Kristo hauwezi ukaipata tu kighafla. Ni badiliko ambalo linatoka ndani ya roho likija nje.
Kwa hivyo badiliko linaanza na moyo, kisha baadaye mambo ya nje hayatakuwa ni magumu kuyafanya kwa sababu Kristo yuko ndani yako, unakuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Siku ya Jumapili ni mzunguko wa dhambi unaoshuka. Ukisoma katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya 4 kuanzia 17 hadi 24, kuna mambo ambayo niliweza kujifunza. Niliweza kujifunza Paulo anaweza kulinganisha ama anaweza kutofautisha mtindo wa maisha wa mataifa ambao unachukuliwa kama unaodhoofisha umoja na mitindo ya kweli ya maisha ya Kikristo inayowastawisha. Kwa hivyo tunaona kuna jambo ambalo linasisitiziwa hapa. Kumbuka tumekuwa tukisema umoja ndani ya waumini. Niliweza kuona kuna mambo mane ambayo pengine anaweza kufanya, yanaweza kudhoofisha amani ama yanaweza kumfanya yule ambaye hajamwamini Yesu kutokuwa amekamilika. Jambo la kwanza ambalo niliona ni ubatili wa nia zao. Nikaona kuwa ni akili zikiwa zimetiwa giza hivi kwamba shetani hataki tuweze kuifikia nuru ya Kristo, kwa sababu anajua kwa kuifikia nuru ya Kristo tutaweza kutoa ile giza ambayo imeweza kutufanya tusiweze kuona. Kwa hivyo kwa jambo lolote lile shetani anafanya kuhakikisha kuwa hatuwezi kufunuliwa uso wa Kristo, kwa sababu anajua tukifunuliwa uso wa Kristo tutaakisi tabia yake, na tukiakisi tabia ya Yesu tutakuwa tunagura mambo mabaya ya shetani yale ambayo yanaweza kutupofusha. Jambo la tatu nilipata ni ugumu wa mioyo. Jambo la nne na la mwisho ambalo niliona katika aya hizo ni kutamani. Na kumbuka tumekuwa tukisema kutamani inaweza kumfanya mtu kuweza kufanya dhambi. Ukisoma katika kitabu ni cha Yakobo 1:13 kushuka. Kwa hivyo tunaona mambo haya yote yanaweza kufanya mtu anaweza kufa kiroho na mwishowe anaweza kufa mauti ya pili. Unafaa kuwa na utofauti kati ya mtu ambaye anamkiri Yesu na yule ambaye hamkiri Yesu. Iwapo itakuwa ni vigumu kuweza kutofautisha haya, basi itakuwa jina la Mungu litakuwa linadhihakiwa kwa sababu ya sisi ambao tunasema tunaamini. Vile vile tunaweza kuona kuwa wakati ambapo tuko kwenye dhambi tunakuwa kwenye kifungo cha dhambi, na lazima tuweze kukaribia msalaba, lazima tuweze kuenda chini ya miguu ya Yesu Kristo pale kwenye msalaba ili akaweza kutuonyesha makosa yetu. Vile ambavyo tunamkaribia Yesu Kristo ndivyo tunazidi kuona makosa yetu, kwa sababu tunaona utukufu wake, na vile ambavyo tunaona makosa yetu basi tutakuwa tunamwendea pale aweze kutupatia neema ambayo inaweza kutufanya tukaweza kukataa dhambi na kuweza kufanya yale ambayo yanampendeza. Hivyo basi tunaweza kuwa watiifu katika zile amri zake, ama ukipenda sheria zake. Siku ya Jumatatu ni badiliko la kuvutia la mavazi. Na katika kitambo nakumbuka pale ambapo pengine ilikuwa inafika ni Disemba, pale ambapo tunanunuliwa mavazi mapya, ilikuwa ni rahisi sana watu kutambua vazi ambalo huyu ako nalo ni mpya, kwa sababu tulikuwa watoto na hatungeweza kuficha furaha ambayo tuko nayo pale ambapo tumenunuliwa mavazi mapya, kwa sababu unajua katika mwaka mzima tumekuwa tukivaa pengine mavazi ambayo ni kawaida tu, watu wakituona wanajua yule ni heri kwa mbali, lakini ikifika Disemba unapata kuna mavazi mapya. Lazima tuweze, jambo la kwanza kufanya, lazima tuweze kuvua, na kuvua ni kuacha yale matendo ya kitambo, na ukivua lazima uweze kuvaa. Kwa kuvaa tunaweza kubadilika. Iwapo mtu alikuwa ni mwizi, anaacha wizi, anaanza kufanya jambo ambalo pengine linamnufaisha. Kwa hivyo tunaacha zile hulka za kitambo na tunaanza hulka zingine, tunakuwa na mwanzo mpya. Kwa hivyo Yesu anaweza kutufanya yale ya kitambo tunayaacha na tunaanza mwanzo mpya. Tukirejelea katika kile kisa cha Edeni, pale ambapo Adamu na Hawa, pale ambapo wamefanya dhambi na lile vazi ambalo walikuwa wamevishwa na Yesu likaweza kutoka na wanajikuta kuwa wako uchi. Hivyo basi wanaaibika. Na sisi vile vile kitambo pale ambapo tuko kwa dhambi ni kana kwamba tuko uchi na tunaaibika, lakini Yesu anatutafuta, ndiposa anaweza kutuvisha utukufu wake, na akituvisha utukufu wake tunaweza kuangaza, na tukiangaza hatuwezi tukaaibika. Hivyo basi tutaweza kumtangaza yeye ambaye ni mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu.
Katika nyakati, naam. Siku ya Jumanne ni usemi uliojaa neema, unajenga umoja. Na pengine tuweze kujiuliza, je, mbona tuweze kuwa na usemi ambao umejaa neema? Inakuwa kuwaje vipi? Kwa sababu ukiangalia mara nyingi, hasa kipindi hiki ambacho tunaishi, watu wengi wameweza kukosa usemi uliojaa neema, hivi kwamba watu wanarusha maneno hapa kule bila kujali ama bila kutathmini athari za yale ambayo wanayasema. Kwa hivyo tunaona katika kukuza kanisa lazima Mungu aweze kuvuvia waumini ili waweze kujaa neema ya usemi. Na ikiwa sivyo, basi utapata kuwa kuna migogoro mingi sana katika makanisa, na hasa kwa sasa migogoro imejaa sana katika makanisa. Na iwapo Mungu ameweza kutuvuvia, hakuna vile ambavyo tutazidi kubaki katika yale mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya kitambo. Usemi ambao haujengi tunaweza kuuacha. Ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 50, ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 50 4, kuna jambo ambalo tunaweza kujifunza pale, ama ni ombi ambalo tunaweza kuomba sisi wote kama Wakristo. Isaya 50:4, Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Kwa hivyo Mungu akiweza kukupatia ulimi ambao pengine ama usemi ambao huko mzuri, utaweza kuwajenga watu, si kubomoa watu. Iwapo kazi yako ni kubomoa watu, basi unamwaibisha Mungu ambaye amekupatia ulimi. Na tunajua kwenye ulimi kuna mauti na kuna uzima. Kwa hivyo lazima tuweze kutumia ulimi wetu kujenga watu, bali si kubomoa. Na kuna vitu saba ambavyo Mungu anavichukia. Ukisoma katika kitabu Methali 6:16, kuna jambo ambalo tutaweza kujifunza pale, ambayo inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Kwa hivyo tunaona ulimi wa uongo ni kitu ambacho pengine Mungu anauchukia. Kwa hivyo usemi wetu unafaa kuwa umejazwa neema, ndiposa tusije tukawa tunasema uongo. Na katika pia zile amri 10 za Mungu, Mungu anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kwa hivyo ni vema tuweze kuishi vizuri na majirani zetu, ndiposa tuweze kuwa katika hali nzuri ya kukuzana na si kubomoana kama vile ambavyo nimeweza kusema. Iwapo tutatumia ulimi wetu vizuri, tutaweza kulikuza kanisa, na iwapo hatutatumia ndimi zetu vizuri, tutaweza kubomoa kanisa. Na kwa sasa tunaona makanisa mengi yanabomoka kwa sababu ya waumini ambao hawajajazwa neema katika matumizi ya ulimi ama usemi. Siku ya Jumatano ni Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini. Kumbuka tuliweza kusema mwanzoni mwa lesoni ya robo hii kwamba pale mtu ambapo anamkubali Yesu Kristo anaweza kupewa Roho Mtakatifu ambaye anakuwa ni mwalimu wake, anaweza kumuongoza katika maisha ya Ukristo. Na anapomuongoza katika maisha ya Ukristo tuliweza kupata kuwa tabia yake inaweza kubadilika kwa sababu anaakisi tabia ya Yesu. Katika ahadi ya kutia moyo, Paulo anathibitisha kwamba Roho Mtakatifu huwatia muhuri waumini tangu siku walipomkubali Kristo hadi siku ya ukombozi. Uhusiano wa Roho na muumini si unaoweza kuvunjika kirahisi, bali ni wa kudumu. Waumini wanapopuuza uwepo wa Roho akaaye ndani kwa kutumia kama silaha kipawa cha Mungu cha usemi, haisemwi kwamba Roho anaondoka, bali anahuzunika. Roho anakusudia kubaki pamoja na waumini akiwatia muhuri kama wanaomilikiwa na kulindwa na Mungu hadi wakati wa kurudi kwa Yesu. Kwa hivyo unapoanguka, Roho Mtakatifu anaweza kukurudisha kwenye njia iliyo nyofu, ndiposa uweze kufikia ama uweze kukombolewa. Siku ya Alhamisi ni fadhili, sio uchungu. Kwa kurejelea siku ya ukombozi ambao tumesoma katika Waefeso 4:30, Paulo amewaalika Amewaalika tu wasomaji wake kuzingatia matumizi yao ya usemi katika muktadha wa kuja kwa Kristo mara ya pili. Kwa hivyo Efeso 4:31 na 32 inaweza kueleweka kuwa inazungumzia matumizi ya usemi tunapokaribia tukio hilo. Katika himizo la mwisho la Waefeso 4:17 hadi 32, Paulo anatoa tena amri hasi. Hii inabainisha maovu sita ambayo yanapaswa yaondoke kwetu. Amri chanya ya kuwa wafadhili, wenye huruma na kusameheana na urazini. Waumini wanapaswa kusameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Ukisoma Waefeso 4:32, orodha ya maovu sita inaanza na kumalizika na maneno ya jumla yanayojumuisha yote, uchungu wote na uovu wote. Katikati kuna maneno mane ya ziada: ghadhabu, hasira, kelele na matukano. Nisome katika kitabu ni cha Waefeso 4:30 na 31 ambayo inasema neno 30 inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo anavyo wasamehe. Kwa hivyo tunaona tabia ya Mkristo ili kuweza kujenga umoja ambao unaongelelewa ama ambao unazungumziwa katika kitabu ni cha Waefeso, lazima tuweze kuwa sisi ni watu ambao tuko na fadhila. Hatufai kuwa sisi ni watu wa kulipiza kisasi. Lazima tuweze kuwa na fadhila, na jambo hili tunaweza kulipata tu pindi tu Roho Mtakatifu tunapomkubali aweze kuwa ni kiongoza ama aweze kuwa nahodha wa maisha yetu. 29, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na kumfaa mwenye kuhitaji, ili iwape neema wanaosikia. Kwa hivyo mambo ambayo tunasema yanapaswa kuwajenga wengine. Hatupasi kuwa sisi ni watu tu wa kuropoka ropoka iwapo tumemkubali Yesu Kristo. Na kwa kumaliza, nitapenda kusema ama nitapenda kuwahimiza kuwa Mungu huutoa mwanga kusudi ukuzwe na kutiiwa, si kwamba udharauliwe na kukataliwa. Mwanga unaotolewa na Mungu huwa giza kwa wasiojali. Roho wa Mungu anapoacha kuingiza ukweli katika mioyo ya watu, ndipo kusikia neno la Mungu huwa bure na mahubiri yote huwa kama kitu kisicho na faida. Kwa hivyo tunapopata mwanga tuweze kuutumia vizuri. Tutatamatisha kwa kuomba kipindi cha siku ya leo. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale ambayo tumeweza kujifunza. Umeweza kutufunza tuweze kuwa na usemi ambao unajenga bali si kubomoa. Tunaomba ukatuvuvia Roho Mtakatifu ili aweze kuwa mwalimu tangia sasa hadi kurudi kwako kwa mara ya pili. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.